Na wewe watu wako wanasemaje kuhusiana na matukio mbalimbali ya kisiasa mchana kutwa?
Naam, Salim na Nuru, nimezungumza tu na wakazi wa Nakuru hapa na wengi wana kauli tofauti, lakini sitaenda mbali, tutasikiza tu kutoka kwao wenyewe waweze kutueleza wana yepi ya kusema kutokana na maongezi ya kinara wa Azimio Raila Odinga kueleza kwamba hakubaliani na matokeo yaliyotangazwa na Chebukati ya kwamba William Ruto ndiye rais mteule wa Kenya katika miaka 5 ijayo. Tanza kwa majina na utuambie maoni yako ni yapi?
Naitwa Francis Ng'ang'a na hapa ni Nakuru. Hatuna shida yoyote na Raila. Tunataka Raila aende kortini aclarify kama itakuwa sawa, sisi tunaenda runoff. Unaona, sisi hatuna shida na hiyo, tutachaguana tena, tutatumia mali yetu na nguvu yetu yote kuchaguana tena, hatuna shida yoyote. Na Nakuru kuna peace mbaya sana. Yes.
Wewe kwa majina na maoni yako ni yapi?
Kwanza kwangu kwa majina mimi ni Mwagi Macharia, lakini pia kwangu kwa maoni yangu kibinafsi, mimi sikuridhishwa na yale matokeo yenye ilitolewa na Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC. Manake kama commissioners wanne kwa commissioners saba pia hawakuridhishwa na yale matokeo. Kwangu mimi ni nani kwanza nikuwe nimeridhishwa na yale matokeo? Sasa kwangu mimi namuomba Raila Amolo Odinga ambaye ni kinara mkuu wa Azimio kwa nini kwa Supreme Court direct, na siogopi kama ndio tutaumia kiuchumi, lakini heri tuumie, lakini haki ipatikane kwa kila namna ya yangu.
Asante. Hiyo ni maoni yako. Karibu sana mwingine pia tueleze maoni yako. Maoni yako ni yapi kulingana na Raila akisema ya kwamba hakubaliani na matokeo hayo, na ukidhani iwapo ataelekea mahakamani na mahakama ieleze kwamba tutarudi debeni kuchagua viongozi wa urais. Ukidhani wa Kenya tutaumia kimfuko kutokana na pesa ambazo zitatumika katika shughuli hiyo tena?
Kwa majina naitwa Douglas na kutoka hapa Nakuru. Kwa maoni yangu kuhusu kinara wetu Raila Odinga, tunamuomba tu Kenya tuko na amani na kubaliana tu na matokeo, kwa sababu hii hesabu ilikuwa rahisi sana. Hakuna haja ya kwenda mahakamani kurudisha nchi nyuma. Kama saizi mimi ni mzazi, niko na watoto wanaenda shule, wako nyumbani, na tamu ya pili inaelekea kuisha, watoto hawajaenda shule. So ningemuomba tu atulize moyo, akubali matokeo, kwa sababu ya kwamba Ruto mwenyewe ni Mkenya mwenzetu, hajatoka Uganda wala wapi, ni Mkenya. So tuaje mambo ya uchaguzi, tupange nchi, akae na mambo alituambia mambo ya bottom up, tuendelee mbele, Kenya tusonge mbele. Asanteni sana.
Naam, Salim na Nuru, umesikiza tu, hao tu ni baadhi, hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka wakazi wa Nakuru. Ningependa kuzungumza na wengi zaidi, lakini muda hauturuhusu, na jinsi ambavyo umesikia kuna wengine wanaokubaliana na mwelekeo wa Raila iwapo ataelekea mahakamani, na wengine wanasema kwamba Raila akubali matokeo. Sina lingine la kuongeza ila nitarudisha kwako studio.
Naam.